J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Matumaini yangu ubuheri wa afya, na leo ni siku nyingine tena tumekutana ndani ya J&R Mtita TV tukiangazia vichwa vya habari vilivyojitokeza katika magazeti mbalimbali ya kimichezo na burudani. Kama ambavyo J&R Mtita TV tunakuambia rafiki namba moja wa burudani na michezo, basi tunakuhakikishia kwamba unapata kila ambacho unastahili kwa wakati sahihi. Mimi naitwa Maria Mtonge, nyuma ya kamera yupo Babu Ali, tunakufanikishia katika kila njia. Na katika meza ya magazeti leo nina gazeti la Mwana Sport, anakuambia kata kiu ya michezo na burudani. Na huu ndo mwonekano wa gazeti hili ambalo nalisemea Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani, ikiandika habari za kimichezo na burudani pia. Katika gazeti la Mwanaspoti kichwa cha habari kikubwa kinasema siri tatu za Aziz Ki, Gamondi kuwa surprise wa Djibouti. Siri tatu za Aziz Ki, lakini pia kocha wa klabu ya Da Young African amesema kwamba atawasurprise Asasi Djibouti ambao leo utachezwa mechi katika uwanja wa Azam Complex, wakicheza katika mchezo wa pili kati ya Da Young African wakicheza na Asasi katika ile mitoano ya klabu bingwa Afrika. Kama unakumbuka, Da Young African alifanikiwa kumpiga, naweza kusema hivyo, au kushinda magoli mawili dhidi ya Asasi katika uwanja wa Azam, ambao uwanja huo wa Azam Asasi wanatumia kama uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo katika mechi iliyopita ambayo ilikuwa ni Jumamosi, Yanga walifanikiwa kushinda magoli mawili dhidi ya Asasi, ambao Asasi wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Lakini leo utapigwa mchezo kati ya Asasi na Yanga katika uwanja ule ule wa Azam, ambao sasa katika mchezo wa leo katika uwanja wa leo Yanga ndo atakuwa yupo nyumbani. Sasa tutaona kwamba kati ya Yanga na Asasi nani atatoboa, na ndio maana nakwambia Gamondi kwa surprise wa Djibouti atawa surprise kwa namna gani? Basi hakikisha kwamba unapata gazeti hili, unajipatia story hii, lakini pia sisi kama J&R Mtita TV tutakuhakikishia tunakupa kila ambacho kinatokea au kinajiri katika uwanja huo. Kwa maana hiyo tutakuwa maeneo hayo ya Azam Complex katika kuhakikishia tunakupa kile ambacho unakitaka, nikimaanisha katika upande wa michezo na burudani. Lakini pia kichwa cha habari kingine kinasema Mbrazili ashtukia kitu Simba. Brazil, kocha wa Simba Sport Club ameshtukia nini? Mengi zaidi utayapata kupitia J&R Mtita TV kwa sababu tunakupa kile ambacho unastahili. Kichwa cha habari kingine, Kavu kesho Singida dhidi ya JKU, ambao kesho mechi itachezwa saa 11 jioni katika uwanja ule ule wa Azam Complex, ambao uwanja huo pia Singida anautumia kama uwanja wa nyumbani baada ya uwanja wa Lupaso kufanyiwa marekebisho. Lakini JKU kutoka Zanzibar pia wanautumia uwanja huo Azam Complex kama uwanja wa nyumbani, ambao pia kesho mechi hiyo itachezwa mechi ya marudiano, na katika mchezo uliopita Singida aliibuka kidedea. Kwa hiyo kupitia kesho pia tutaona kati ya JKU na Singida nani anatoka kidedea. Lakini pia Gadiel amtibua mbegu Singida FC. Habari hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanasport kata kiu ya michezo. Kitayosce ni mambo mawili. Mambo gani sasa? Kupitia gazeti la Mwanasport kata kiu ya michezo utapata kufahamu ni mambo gani hayo mawili. Lakini nikukumbushe tu Kitayosce alicheza mechi ya kwanza ya ligi kuu ya Tanzania, nikimaanisha NBC, ambao alicheza na Azam, ambao katika mchezo huo Kitayosce Fungwa magoli 4-0 baada ya kuonesha kutokamilika kuingia uwanjani baada ya kuingia na wachezaji 8, lakini wakitoa sababu mbalimbali kwamba kuna vigezo ambavyo vimewafanya wachezaji wengine wasifanikiwe kuingia. Sasa mambo gani mawili pia kupitia Mwanaspoti katika ya michezo utayapata kuyafahamu. Kikubwa leo mechi tunasema kwamba leo ni leo kati ya Da Young African na ASAS Djibouti, nani ataibuka mshindi pale uwanjani? Katika mechi iliyopita Yanga walifanikiwa kushinda magoli 2 katika uwanja, tunasema uwanja ambao ni sio wa nyumbani, ugenini. Leo katika uwanja wa nyumbani mtatoboa?
Okay, uwanja wa nyumbani lazima tutoboe kutokana na nini? Kwanza nadhani unajua mimi niliongeaga kitu kimoja wakati usajili bado kabisa. Yaani tunahitajiwa tu wachezaji wanakuja, anatoka sehemu fulani, tunatambulishwa wachezaji. Na kwa jinsi performance yangu mimi nilivyokuja kuiangalia nikasema Yanga hii Yanga itakuwa ni hatari. Ya kina Max Nzengeli Skudu sio poa. Kwa sababu watoto vishetu, yani watoto mwiba wanapenya, unajua ile. Kwa ni kati ya 100% lazima tushinde kutokana na performance zetu jinsi tunavyokuwa tunazoziendesha. Na niliwaambia kitu, tutulie mpira chini pitch. Tuangalie mpira.
Kwa maana hiyo leo mnaweza mkatoka na magoli mangapi?
Leo yani hawa watu kwa sababu unajua michezo ni furaha, burudani. Si unajua undugu, kujenga afya, kuwa na performance mzuri, ushaona? Ehe, michezo kama ninavyokuambia. Kwa hiyo sasa kama burudani, kwa hiyo hawa kama ndugu zetu, sawa, rafiki zetu, jirani zetu, tutaendelea kudribble nao hivyo hivyo mdogo mdogo, tukapiga hata mbili inatosha. Kwani unataka nini? Mbili tu kama Uingereza tu. Sio magoli magoli mvua, hata mbili zinatosha.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.